Eugene Kapkea, kijana mwenye umri wa miaka 15, anaaminika kupagawa na baada ya kufanya mtihani wa hisabati na Kiingereza hapo jana, alishika kisu na kuanza kuwakimbiza wanafunzi wenzake, jambo ambalo liliwaacha vinywa wazi.
Hii kijana yangu kwanza ni very clever boy. Sasa huwa nafanya mtihani kabisa, lakini saa hizi naona amepungukiwa sana kufanya hii mtihani. Naona kama haiwezi kabisa. Hata science alikuwa anachukuanga kila siku anachukuanga 8 and above. Sasa leo hakufanya, alipitia tu na asomi. Lakini mbeleni alikuwa anachukuanga position 1, 2, 3.
Akaniambia hapana, sifanye kwa hospitali, nifanye huko mbele. Sasa sijui mbele ni wapi. Nasikia uchungu sana.
Kulingana na Chirchir Lagat, daktari katika hospitali ya Marigat, mtoto huyo amekuwa na matatizo ya kiakili kwa muda na kuwa atafanyiwa uchunguzi kikamilifu ili kutathmini hali yake kwa ukamilifu.
Because of hypomania. So what we are supposed to do, we were supposed to get a psychiatrist in Kabarnet. Supposed to go for psychiatric clinic in Kabarnet. But because of the exams, we are still deciding what to do.
Huku haya yakijiri, naibu rais Dr. William Ruto alizuru shule ya msingi ya Ngong Forest kuangalia hali ya wanafunzi wa darasa la 8 waliokuwa wakifanya mitihani yao. Baada ya kushuhudia wanafunzi wakipokezwa mitihani ya sayansi, Ruto aliwashukuru viongozi na wanafunzi wa shule hiyo kwa kuwakubali wanafunzi wa shule ya Precious Talent ambao walinusurika katika mkasa wa mwezi uliopita shuleni mwao.
Contingency arrangements had already been made to make sure that where we have challenges of transport, maybe a broken bridge or a place that we could not get over a flooded river, like some areas in Kajiado and Turkana and parts of West Pokot. Helicopters were on hand to make sure that exams are delivered.
Aliwaahidi vilevile wanafunzi hao kuwa kila mmoja wao atapata nafasi ya kujiunga na shule za upili kama mojawapo ya mipango ya serikali kuhakikisha kuwa 100% ya wanafunzi wanajiunga na shule za upili ili kuhakikisha usawa katika sekta ya elimu. Na katika gereza la Lodwar, mkimbizi mmoja alishiriki mtihani wa KCPE. Mkimbizi huyo ambaye ni wa asili ya Kongo alikamatwa katika kambi ya Kakuma na ni miongoni mwa wafungwa wengine 6 katika gereza hilo ambao wamefanya mitihani ya KCPE. Morris Opili, afisa mkuu katika gereza hilo, alisema kuwa hiki ndicho kisa cha kwanza kwa mkimbizi kufanya mtihani wake nchini, ila akadokeza kuwa mkimbizi huyo na wafungwa wengine wameonyesha nidhamu ya hali ya juu.
Tuliwa prepare vizuri, tuliwatayarisha, tukasema kwamba kwa sababu ya siku zao za baadaye, baada ya kifungo yao, masomo haya yanaweza kuwasaidia katika hali yao ya maisha ya baadaye.
Na hatimaye waziri wa elimu Profesa George Magoha alizuru eneo la Voi kushuhudia siku ya pili ya mtihani ya KCPE na kuhoji kuwa mitihani inaendelea vizuri licha ya changamoto za mafuriko katika maeneo machache humu nchini, na kuwa serikali imeongeza idadi ya ndege za kusafirisha karatasi za mitihani katika maeneo yaliyoathirika.
We are able to move dynamically according to any situation. For example, if there was a flood in this school today, we shall relocate it and the children will do exam in a higher area.
Magoha alizuru shule ya Mwanyambo mjini Voi ambapo wanafunzi 264 walishiriki mitihani ya KCPE. Robi Omondi, K24, saa 1.